Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kazi na mafanikio yake. Kila kazi ina mafanikio, kila kazi ina matokeo, na mafanikio ya kazi ni kupumzishwa na wale ambao unawafanyia kazi ili upate kuendelea kuwafanyia kazi siku zote. Matokeo ya kazi ni kupumzishwa, ni kustareheshwa na wale ambao unawafanyia kazi upate kuwafanyia kazi siku zote. Na bila shaka kuijua unachokifanya, kuijua kazi unaoifanya kwamba ni kazi, ndiyo matokeo ya kazi hiyo utaanza kuyapata. Kujua kazi unayoifanya kwamba ni kazi, ndipo matokeo ya kazi hiyo yataanza kuonekana. Ndipo wale ambao unawasaidia katika kazi hiyo ndio wataanza kukustarehesha ili upate kuwasaidia siku zote. Kwa kuwa kazi inapatikana katika sura ya Mungu. Sura ya Mungu uliopewa hapo ulipo ndiyo kazi. Sura ya Mungu ulioumbwa nayo ndiyo kazi. Kwa kuwa hiyo kazi ipo kwa ajili ya kusaidia. Hiyo sura ya Mungu ulionayo ipo kwa ajili ya kusaidia. Na kazi maana yake ni usaidizi. Ni usaidizi katika wote waliokuzunguka. Ni usaidizi kwenye vyote vilivyopo. Ni usaidizi katika ile sura ya Mungu iliyokupatia, katika ile sura ya Mungu uliopatiwa. Maana yake kwamba ni usaidizi katika ufalme wa Mungu, ni usaidizi katika uwepo wa mbingu na nchi, kwa kila kimoja pale kilipo. Sura ya Mungu uliopewa ndiyo kazi, na kufanya hiyo kazi inaongezeka zaidi sawa na kuijua kwamba hiyo ni kazi. Kazi ulionayo inaongezeka kwa kujua kwamba hiyo ni kazi. Kukua na kuongezeka kwa kazi yako inaongezeka baada ya kujua kwamba hicho unachokifanya ni kazi. Hiyo sura ya Mungu ulionayo kwamba ni kazi. Baba ukapata mke baada ya kujua wanamume wako ni kazi, unasaidia katika ufalme wa Mungu, unasaidia katika vyote vilivyopo, basi unaongezeka kwa kupata mke, kwa kupata mwanamke na kuwa nyumbani kwako kukusaidia kuendelea kufanya kazi ya wanamume. Tarudia, kazi inakuwa na kuongezeka kwa kujua hicho unachokifanya ni kazi. Na kazi ni nini? Usaidizi ni nini? Ni hiyo sura yako na kufanya popote ulipo, popote ulipo, ukiwepo tu, basi tambua wewe ni kazi. Ni kazi ya Mungu iliyokaa hapo ifanye kazi. Na kazi ya Mungu iliyokuwepo hapo ifanye kazi ni hicho unachokifanya, ni mwonekano wa kuonekana kwako huko, ndio kazi yenyewe. Ndio maana kulikuwa na utaratibu kwamba hicho unachokifanya sio kazi, sasa ukiache ukatafute kazi nyingine, na kufanya kwenye kazi ulionayo ukatengeneza mwanya wa kukimbia kutafuta kazi nyingine ingali una kazi hiyo. Ndiyo ilikutambishia kwamba ile pale itakuwa na mafanikio fulani.
ile pale itakuwa na mafanikio zaidi. Lakini kazi haikupi mafanikio zaidi, bali kuijua kazi ndio inakupa mafanikio zaidi. Kazi unayofanya haikupi mafanikio zaidi, bali kuijua kwamba kazi unayoifanya kwamba ni kazi ndio inakupa mafanikio zaidi. Na mafanikio zaidi yanayokupa kwamba roho yako haitatoka, haitakuwa na mwanya wa kutafuta kazi nyingine, wa kutumia gharama ya kiroho kutafuta kazi nyingine, bali vyote vile ya ile gharama ya kiroho ya kutafuta kazi nyingine inakuwa ni pumzisho la kazi hiyo unayoifanya. Kwa kutokujua kazi unayoifanya kwamba ni kazi, na roho yako ikatoka kutafuta kazi, tambua roho inapotoka kwenda kutafuta kazi inatumia gharama. Kuna gharama za usafiri. Kama unavyoona gharama zozote zinazofanyika katika kupanda kwako gari na kufanya chochote, ndivyo katika roho hutumia gharama. Na gharama zinazofanyika kiroho ni hizi hizi zinazofanyika kimwili, kwamba lazima pesa itatumika kiroho kwenda kutafuta kazi ukiwa ndani ya kazi, kwa kuwa hukujua kwamba hiyo kazi unaoifanya ni kazi ili ipate kukufurahisha, ipate kukutumikia, ipate kukupa pumziko, ipate kukupa matokeo na ikukuze yenyewe, ipate kuongezeka kwa yale matokeo inayokupatia. Kwa hiyo matokeo ya kazi yanakuja kwa kuijua kazi unayoifanya kwamba ni kazi. Wewe mwingine yupo nyumbani ni mtoto mdogo, kwa kuwa kwake ni mtoto mdogo, ni kazi anafanya, na kwa kujua ni kazi anafanya ya utoto wake pale wa udogo, haijalishi ndio amezaliwa leo, inafanya akazidi kukua kwa kupumzishwa na wale anaowafanyia kazi. Mwili wake unakuwa kwa vyote vilivyopo vilivyo vikubwa, ambao ni wakubwa kwa mtoto, wanapata kuongezeka kwake, na yeye mtoto anapata kukua kiafya, kiakili, kiuchumi, kivyote vyote anapata kukua kwa kusaidiwa na wale anawasaidia kwa yeye kuwa mtoto. Ni kazi. Mama nyumbani, ujue hapo ulipo katika kupika kwako, kumpikia mumeo, kumsafisha mtoto, kwa chochote unachokifanya ni kazi. Na ili matokeo ya kazi hiyo ionekane, ni wewe kujua unachokifanya hapo ni kazi, na unamfanyia nani kazi? Si mume wako tu, si watoto wako tu, si majirani zako tu, si taifa lako tu, bali ulimwengu wote. Kwa kuwa ukimwogesha mtoto wako umeogesha dunia yote. Ukipika chakula nyumbani kwako umewapikia ulimwengu wote. Chochote unachokifanya umefanyia kila kimoja kilichopo katika ulimwengu wote. Ni wewe kujua. Kwa kuwa usipojua utatafuta nafasi ya kutoka hapo. Kumbuka, ukitoka hapo kuna kitu kitabakia kiko wazi. Ukimwacha mtoto wako nyumbani pasipo kumsafisha, ukisema kazi za nyumbani sio kazi, hautakiwi kupata mafanikio, utoke uende sehemu nyingine. Kumbuka hapo patabaki gepu, Panahitaji msaidizi wa kukaa hapo. Ndiyo, kuto kujua kazi unayoifanya kwamba ni kazi, matokeo yake hayakuonekana kwa kuwa uliachia gepu, uliachia nafasi na kutafuta njia ya kutoka kwenda kutafuta kazi, na ile njia ya kutoka kwenda kutafuta kazi ndiyo mafanikio yake ya kazi unayoifanya hapo, na kuona yanakuchosha, yalitoka pale na yenyewe kwenda kutafuta kazi wa kuwatumikia, kwa kuwa hapo ulipo haukuwaona na wenyewe hawakukuona. Ile ile njia ulioitengeneza kiroho kutoka kwenda kutafuta kazi, ndiyo mafanikio yako yalitoka kwenda kutafuta kazi na yenyewe, kwa kuwa wewe hapo ulipo haujaona kazi, yatakutumikia vipi hayo mafanikio ingali wewe haujaona kazi, na yenyewe yanatoka kwenda kutafuta kazi ya kuwatumikia. Pesa hiyo inatoka kwenda kutafuta kazi ipate kutumikia. Leo Mungu yupo nyumbani kwako hapo kukwambia kuhusu kazi na mafanikio ya kazi unaoifanya. Ndiyo, wewe hapo unasema hii sio kazi, kwa kuwa kuna matokeo ulitaka kuyapata. Matokeo kuyapata ya kazi yako ni kujua kazi unayoifanya ni kazi. Chochote unachokifanya ni kazi, iwe ni nyumbani, iwe ni mama nyumbani, iwe ni baba unaenda kazini, iwe ni kwenye taaluma yako, ujue ni kazi. Ndiyo, mwingine anakuja kwa sifa ya kuishangilia kazi alionayo, akasema yeye ana elimu ya juu, yeye ana kibanda fulani, yeye ana kitu hichi, ndio maana mafanikio yake yako hapa. Kwa Mungu mafanikio yake ni rahisi. Kwa Mungu mafanikio yake si kufanya jambo kubwa zaidi ya kujichosha mwili usichokiweza, bali cha kujua kile unachokifanya ni kazi, na matokeo ya kazi hiyo utayapata. Ni mara nyingi utaambiwa hiyo sio kazi kwa sababu zile. Kwa mara nyingi utaambiwa hicho sio kazi, kuwa mama wa nyumbani na kupika na kufua na kufanya vyovyote si kazi. Baba kuwa hapa na kufanya hicho, kuwa shambani si kazi. Utaambiwa na kusikia hivi, lakini si kwamba hicho si kazi. Hiyo ni kazi unayoifanya, kwa kuwa kama si kazi ungefanya usingetoka jasho, lakini wafanya na kusema hakika nimefanya na kesho nafanya, mbona inachosha? Kwa kuwa ni kazi. Inakuchosha kwa kuwa ni kazi, lakini kwa mchosho zaidi kwa kuwa hupati pumzisho la kuipumzisha hiyo kazi. Na kuipumzisha hiyo kazi ipo katika kuwaza kwako na kufikiria kwako, kwa kujua kwamba hiyo ni kazi. Sasa nataka kupumzika katika hiyo kazi, na hiyo kazi utaanza kupumzishwa na vyote vinavyokufanya hiyo kazi ikawa nyepesi, ikawa rahisi. Chochote unachokifanya ni kazi ya maendeleo. Kumsafisha mtoto wako ni kazi ya maendeleo ya taifa. Chochote unachokifanya ni kazi ya maendeleo ya taifa, hata duniani, ya ulimwengu wote. Kufagia nyumbani kwako, kufanya usafi nyumbani kwako ni kazi ya maendeleo, kwa kuwa taifa limeanzia kwako, dunia imeanzia kwako, ulimwengu wote umeanzia kwako, kwa kuwa chochote unachokifanya hapo ni maendeleo ya dunia yote, ni maendeleo ya ulimwengu wote kwenye chochote kilichopo, ni maendeleo. Najua umetoka kutafuta kazi kwa kujua hiyo sio kazi, na matokeo ya kazi unayofanya yana yenyewe yakatoka kwenda kutafuta kazi. Leo roho yako ijue biashara ulionayo ni kazi, na kazi imeonekana hapo ulipo, ndipo wateja wanakuja katika kazi hiyo, katika ofisi hiyo. Ujue Ilivyo hivyo ndiyo kazi. Wateja hawaifanyi ikaitwa kazi. Wateja wanakuja kuisaidia kazi. Wanamke ulionao jua ni kazi. Vyovyote unavyovifanya vilivyopo havipo kukusaidia ukawa mwanamke. Mwanamume yupo kukusaidia kwenye wanamke wako. Utapata mume kirahisi, unapata wateja kirahisi leo, unapona magonjwa yako kirahisi, unapata chochote kirahisi leo, kwa kuwa ulicho kunacho leo wajua kwamba ni kazi. Matokeo ya kazi hayapo kuwa na kazi nyingi, yapo kwa kujua hicho unachokifanya kwamba ni kazi. Matokeo ya wanamume wako kwamba wewe ni mwanamume hayapo kuwa na wanawake wengi, wasaidizi wengi wanawake, kuwa na mke zaidi ya mmoja au wengi, bali matokeo ya wanamume wako yapo kwa kuwa na mwanamke huyo ulionaye, kumwonyesha mwanamume yule kwamba mke ni bora, naye akapata kuoa yule mwanamke, ukapata msaidizi wa kiume wa kumhudumia yule mke aliyemwoa. Kwa kuwa mchosho unakuja pasipokuwa na msaidizi. Una mke huyo, unabidi utoke uende ukawe na mke mwingine, ukawa unatoka huku unatoka huku unakwenda huku. Hayo ni masumbufu ya moyo wako, hayo ni masumbufu ya kuchosha. Utaona unachoka, leo ulale huku, kesho ulale huku, huyu anahitaji hichi, huyu anahitaji hichi, na lazima ufanye. Kwa hiyo umepewa pumziko la usaidizi wa kila kimoja pale ulipo. Mwanamume wa wanaume wako ukapewa wasaidizi, wanamume waliokuzunguka, ili wanamume wako upate kuonekana kwa wanawake wote waliopo, wakapata wame. Ndivyo ilivyo kwa mwanamke. Ujue hapo ulipo wewe ni mwanamke, haupo kutafuta wanamke. Hapo ulipo ni kazi. Basi kwa kujua hapo ni kazi, wasaidizi wa wanamke watakuwepo hapo katika kila kona ya dunia kupata kuwa wake kwa wale wame, na wanamke wako ukawa umeenea katika dunia yote. Kujua kazi kwamba hicho unachofanya ni kazi, ndiyo matokeo ya kazi. Kwa kuwa kazi ni kazi na matokeo ni matokeo. Kazi unayoifanya matokeo yake hayapo katika kazi unayoifanya, yapo katika kujua kazi unayoifanya ni kazi. Haijalishi ni mama ntilie, ukijua kazi ya mama ntilie unayoifanya ni kazi, basi matokeo yake ni makubwa sawasawa na daktari. Matokeo yake ni makubwa sawasawa na mkulima anayelima eka 100, kwa kuwa umejua kazi unayoifanya ni kazi. Ndiyo leo Mungu hapo ulipo akupe mafanikio ya kazi unayoifanya. Mungu anakuangalia kuanzia nyumbani kwako, na pesa inakufuata kuanzia nyumbani kwako. Kwa kujua hiyo ni kazi, pesa zitakufuata hapo. Chochote kinakufuata hapo ulipo, kinafuata palipo kazi. Kila kimoja kinafuata palipo kazi. Kitu cha kujua hicho ni kazi. Usiweke mwanya kwenye kazi unaoifanya ukaona si kazi, basi na yale mafanikio ya kutaka kuanza kukufanikisha yatakuona wewe sio wa kwao, na yenyewe yatatoka kwenda kutafuta kama unavyotafuta katika roho. Unavyotoka na vingine vinatoka.
tena kwa gharama zaidi ya hicho unachokifanya. Leo Mungu anakusaidia. Leo Mungu yupo hapo kukusaidia kujua hapo ni kazi unaifanya, kwa kuwa hata wale wanaopinga kazi yako, ile kazi ambayo unasema ile haikutakiwa kuwa kazi, wapo wa kuwapumzisha kwa sababu husika, ili wewe utulie katika kazi yako unaoifanya. Yule ambao unamuona ni mwizi, yupo askari wa ulinzi wa kumpumzisha ili wewe uendelee na kazi yako, kwa kuwa yule anampumzisha kwa sababu wewe usipojua sababu ya kumpumzisha unajisumbua. Yule anampumzisha kwa sababu yupo wale ambao wana kazi ya kulala na wazazi wao. Yupo ambaye anampumzisha yule kwa sababu kwamba na kupumzisha wewe kwa mafundisho kwamba ulikuwa mnalala na wazazi wenu kipindi hakuna wanamume, hakuna wanawake, lakini sasa wanawake wapo. Kama huyu niliye naye atakupumzisha kwa roho ya kike, kwa roho ya kiume, na wao wakapata mume, wakapata mke. Kila kinachofanyika hufanyika kwa sababu, na wale hupumzishwa hupumzishwa kwa sababu. Ndiyo, walikuwa wanatoa sadaka zao kwa kukata damu ya wanyama au vitu vyovyote ili wafikishe ishara ya kile kinachokifanya. Lakini sasa hivi wanapumzishwa kwa sababu kwamba vitu vyote vimewekwa katika pesa. Kwa kutoa pesa yake tu ni sawa na yule aliyotoa damu. Hakuna haja ya kukata shingo ili ionekane umefanya kile kutoa sadaka. Imetengenezwa katika urahisi. Nini kinafanyika? Yupo wa kuwapumzisha wale ili wewe uendelee kuwa salama. Yupo wa kumpumzisha mwili ili wewe daktari, mkulima, dili na kazi yako ya udaktari, kuwa na amani. Wapo wa kupumzisha hao. Kuna mapepo, kuna hichi, kuwa na amani. Wapo wa kuwapumzisha hao ili wewe uendelee katika kazi yako, uendelee kupata kazi yako, ujue kazi yako hiyo ni nzuri. Kwa kujua kwamba hapo ni kazi, basi matokeo ya kazi hiyo yanaanza kuonekana, yanaanza kukutumikia, kwa kuwa yote yalikuwa na kusubiria wewe ujue ni kazi. Leo na kuachilia pumzi ya kupumzishwa na Mungu, pumzisho la Mungu ya kazi ulionayo katika biashara hiyo, upate kupumzika katika kazi hiyo, upate kupumzishwa katika afya hiyo, upate kupumzishwa, ndiyo, upate kupumzishwa na ukapata furaha ya kuwa na biashara hiyo, ukapata furaha ya kuwa na sukari ya kawaida katika mwili wako, ukapata furaha ya kuwa na presha ya kawaida kwenye mwili wako. Kinachotakiwa ujue tu, sukari katika mwili wako ya kawaida ni kazi. Anayekuja kumshusha yupo, anayekuja kuiweka sawa yupo, anayekuja kuiweka presha sawa yupo. Usihofu, jua kila unachokifanya ni kazi. Sura ulionayo ya Mungu ni kazi, na kwa kujua sura ya Mungu ulionayo ni kazi, leo unapumzishwa na kuanza kuyapata matokeo ya kazi hiyo. Pokea pumzisho la matokeo ya kazi ulionayo. Pokea pumzisho la kuonekana kwa mwili wako. Pokea pumzisho la familia ulionayo. Pokea pumzisho la taifa ulionayo. Pokea pumzisho la kila kimoja ulicho nacho, na pumziko hili la Mungu liwe pamoja nawe. Pia ninakupa nafasi ya kuweza kusukuma huduma hii kwa namba hizi ninazokutajia: 0782015442 au 0716147291. Jina litakuja Andrew Andrew. Usiache kusukuma huduma hii kwa kuwa kuna faida kwako. Kama wale wa zamani walitoa sadaka yao kwa kuchinja kichwa cha kitu fulani, walitoa sadaka yao kwa damu. Tambua vyote ulivyo navyo, nafasi inatoa kama moja ya njia ya wewe kutokuja niseme nichane kifua chako, bali katika hicho unachokitoa ndo yale yaliyoko katika mwili wako yanakuwa yameruhusu kazi ya Mungu ikae pale. Nitakuja kuwafundisha siku moja kuhusu maana ya unachokitoa. Pokea pumziko, pokea amani, pokea pumzisho la kazi yako na mafanikio yake. Pokea na iwe kwako.